Kama mwalimu teacher, naona full shangwe. Bwana, unauzungumziaje mchezo wa leo mwalimu?
Kwanza mchezo wa leo tumesema kuwa ni mchezo mzuri, ni mchezo wa kisasi. Hawa Monalisa kama mnakumbuka blaza, Monalisa kama mnakumbuka tulikutana nayo kule, yani Kibangala amechezwa alafu anampa mkono jamaa amekataa. Tukasema hii ni mechi ya kisasi. Mechi hii ni zaidi ya kumea uhuru wa nchi hii. Tunapokutana nao lazima tuwatoe utumbo. Tukamwambia mtakuja kwa Mkapa tuje tuwamalizane nao hapa. Wamekuja kwa Mkapa. Tumetia chuma mbili. Tumetia chuma ngapi? Tumetia chuma mbili zile pale. Tumeweka equalize. Tuko sawa. Nakwambia tunaenda kutana nusu finali. Tunaenda kuwaua. Hao ni Waarabu mzee baba. Monalisa wamemtoa bingwa mtetezi AS Berkane, ambaye AS Berkane ndio kwa bingwa wa shirikisho. AS Berkane amecheza Super Cup. Kwa AS Berkane hao hao ndio wamempiga Simba goli mbili msimu uliopita kama mnakumbuka. Kule mbili hapa moja, si ndio? Kwa tumempiga sisi bingwa wake na Simba, bingwa wake na bingwa mtetezi pamoja na hao. Blaza tumepiga pira mkubwa mno. Pira limemwagika mzee baba. Huyo ndio anaitwa Sure Boy. Nimesema duniani kuna wawili katika kiungo namba 9 ni Sure Boy ambaye ana sari yake. Na kone mapenzi ambayo mwenye sari yake ni Haji Manara ndio mwenye blaza. Hao unapiga mwingi blaza. Wako wawili Baba Garibu. Yaani kuna football namba 8 duniani kwa sasa mwenye sari yake ni Sure Boy Master. Lakini katika sayari ya mapenzi blaza peke yake amebakia Bugatti blaza. Anaamua kuchagua yoyote anayemtaka duniani. Si umeelewa? Huyo ndio sifa yake. Tumesema hawa hapa, hawa tunaongoza kundi, tunaongoza nini? Tunaongoza kundi hili ambao tumemtoa Monalisa ambaye ametoa bingwa mtetezi nafasi ya tatu. Tunaongoza kundi. Tunaenda kukutana na Mazembe blaza. Mazembe atatuambia kwa nini wanamdunda madunduka kila siku wanamdunda. Tunaenda kumaliza nao kule Kongo. Blaza, ni lazima tumdunde Mazembe, tuongoze hili kundi. Hatutaki dharau za nchi hii. Nchi hii imepatikana dharau kwa sababu Waarabu akija hapa wanampiga mtu bajaji. Simba amepigwa hapa bajaji. Sisi Waarabu tumempiga hapa chuma mbili, anaomba mpaka mpira maisha. Tumepiga pira mkubwa mno blaza.
Mwalimu, kwa maono yako kuhusiana na kikosi cha Yanga, mmeingia hatua ya robo fainali. Je, mnaiona nusu fainali kuingia mpaka fainali?
Kaka, dhambi kubwa ambayo itafanyika msimu huu ni kama Yanga kutochukua ile kombe au kushindwa kuchukua medali.
Kwa kikosi chenu hiki?
Blaza, twende kisayansi blaza. Hebu tubishane kwa hoja. Niambie barani Afrika katika timu zote, timu gani ambayo ina wachezaji wenye medali ya CAF? Yanga na wachezaji karibia 6 blaza medali ya CAF. Yaani Kilibangala, Classroom ambaye MVP, si umeelewa? Una Jesus Ducapel Moloko, Yesu wa Kongo, si ndio? TK Master amechukua jana na Berkane msimu uliopita. Si umeelewa? Na Super Cup, si ndio? Fiston Kala Mayele, Joyce Lomalisa, meneja wa Dawaso, si ndio? Tunazungumza pale mzee bale. Tunaanza Juma Shabani, si ndio hivyo? Mzee wa kumwaga maji, umeelewa? Hao wote 2018 wakuwa AS Vitali wamecheza finali na medali ya CAF. Sisi timu ambayo ni medali ya CAF katika barani Afrika kwa sasa kwenye kombe kubwa la shirikisho ni Yanga peke yake. Niambie timu gani? Kwa nini tusichukue ubingwa? Ndio maana Engineer Hersi amesema timu hii inastahili kuchukua ubingwa blaza. Leo ni miaka miwili ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Miaka miwili na chuma mbili. Mama ameenjoy. Sasa natoa sasa.
Kwa hiyo sisi
Kwanza blaza, mimi ndo waziri mkuu wa mashabiki duniani. Shabiki wa Simba, shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga. Umeelewa? Natoa oda maalum. Mashabiki wa Yanga wote tunaenda kulala Ikulu. Natoa oda. Leo tunaenda kulala Ikulu. Leo tunaenda Ikulu. Tunakaa wiki nzima. Kesho Jumatatu. Tunakula bata wiki nzima. Sasa tafuta baa yoyote, tafuta gesi yoyote, tafuta hoteli yoyote. Kula, lala. Yanga tutalipa ya GSM.
Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanalalamika, wanasema pale Yanga katika sehemu ya kiungo hakuna mmaliziaji wa mashuti ya mbali. Je, wewe unaizungumzia?
Kaka, hiyo ni dhambi zingine tunataka kujilaumu.
Inaonekana kuna mchezaji ambaye alikuwa anatumia sana nafasi kipindi hiko.
Achana na hizo propaganda za watu. Huyo ambao unasema huyo, si ndio? Tongea ameondoka, Yanga hajafungwa mechi hata hii. Blaza, tumepiga pira kubwa mno blaza. Ile pia mwanangu inaitwa pira PhD, mapasi madigrii. Mwanzo mwisho blaza. Pia hii utapata timu gani? Blaza, kuna muda mwingine mtu mwingine amemkimbia kwa sababu amemkuta na Aziz Ki Messi mweusi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Utamwekaje benchi? Ndio mwana dogo amekimbia. Dogo manake athari zake za kukimbia tafsiri yake ndio ile pale. Leo kabadilisha formation kocha. Kacheza double seka. Fiston Kala Mayele Sniper, Kennedy Musonda Bulldozer, national team ya Zambia. Peke yake ametoka ligi Tanzania. Kaeka pale mbili blaza, umeelewa? Namba 8 Sure Boy. Duniani niambie, hapo mbele unapata kikosi gani? Yaani niambie duniani kikosi gani barani Afrika ambao una utatu wa hatari duniani barani Afrika niambie. Blaza, tunampiga Simba.
Mwenye mzungu tutapiga Simba yenye chama nje ndani kama tumekodi blaza. Sembuze hizi timu ndogo ndogo blaza.
Kwa hiyo ikitokea kwa mfano kama kuna kisheria fulani hivi cha kafu, mkaje mkatokea bahati mbaya pap mkakutana na Simba, mko tayari?
Kaka.
Tutake radhi.
Waliza unasema? Hapo. Mnasema? Kaka. Kaka. Blaza, blaza.
Nimsaidie.
Huyu ni Paulina kutoka Dodoma.
Nimsaidie jamani, nimsaidie. Natoka Dodoma makao makuu.
Anasema timsaidie.
Nasemaje?
Unasemaje?
Nasemaje?
Unasemaje?
Tupo tayari kivyovyote.
Hata asubuhi.
Kwanza leo tumecheza leo. Kesho tukutane na Madunduka.
Asubuhi.
Asubuhi tutakachowafanya.
Pale pale Mo Arena. Pale pale Mo Arena.
Tutakachowafanya Madunduka itakuwa nini?
Maana hata sababu blaza.
Itakuwa nini?
Ni sasa blaza.
Hawatakaa sahau maisha yao yote.
Paulina
Jana walikuwa wanasema kwamba Simba ile waliocheza jana ndo Simba ambayo walikutana nao hata nyewe wakawapiga 5. Umeelewa? Kwa hiyo ni Simba ambayo wako tayari kukutana na nyie muda wowote.
Nasemaje? Nasemaje? Walipata Madunduka wenzao kule. Sawa? Walipata Madunduka wenzao. Wakutana na sisi hata kesho asubuhi watakachokipata kwetu sisi.
kaka. Kaka.
Sisi ndo Yanga baba.
Kaka, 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 ndugu yangu anasema hivi Waswahili, si ndio?
Sisi ndo Yanga.
Mbuzi kafia kwa muuza supu, hamna kinachotupa blaza.
Hey. Yes.
Wale Madunduka hii ambayo ikiwa na chama, ikiwa na nini blaza?
Hey.
Tumewadunda nje ndani ngao jamii, chama kuwepo. Simba ina chama, FA umepigwa pale Mwanza hakuwepo. Simba ina chama cha ligi kuu, hawako nafasi ya pili. Simba ina chama hawajacheza Mapinduzi, hawajaondolewa. Simba ina chama hajatolewa FA. Blaza, Simba ni takataka blaza.
Kwa hiyo
Sikiza kwanza blaza. Zambia ambayo mnataka kufananisha nyie duniani. Kufananisha Yanga na timu ndogo ndogo, timu chipukizi blaza.
Mbovu mbovu.
Yanga maana ni sala peke yake. Yanga duniani ni Real Madrid, PSG ndio wakubwa wenzake blaza. Sio hizi timu ndogo ndogo.
Sema.
Timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi ni Simba.
Ongeza sauti.
Timu ambayo nimefunga duniani mara nyingi ni Simba. Timu ambayo nimefunga magoli mengi duniani ni Simba. Tarehe 17 mwezi wa 4 1968 goli 9-1. Kuda lake. Timu ambayo imefunga magoli mengi timu gani? Timu ambayo imenipa makombe mengi duniani ni Simba. Simba kwangu mimi kama mwembe wani au kama pombe ya ngomani, muda wote naichota. Simba kwangu mimi wewe hawatamani blaza.
Waje wote hata asubuhi.
Bora kutana Israeli mtoa roho kuliko kutana na Yanga hii. Inakuua blaza.
unasema?
Bora kutana Israeli mtoa roho kuliko kutana na Yanga hii. Yanga inakuua blaza.
We haikutishi chochote zile goli 7 za jana?
Yanga
Blaza, Yanga engineer, Yanga ya Kamwe, Yanga mfikirwa inakutoa roho muda wote.
Israel.
Yaani chagui blaza. Ni bora blaza ukutane blaza, ni blaza sio?
Yanga ya Nabi. Yanga ya Nabi.
Ni bora ukutane na Chato na kusamea, sio Yanga blaza. Yaani Yanga hii kaka, sisi tunasila nao wale, tumwambie hivi kitu kimoja ambacho tutafanya tarehe 19, 15, 16.
Jana jana mwalimu
10 na ngapi? 18 kwa tena sivyo? Blaza, tunaomba usiku na mchana. Ratiba wasibadilishe. Wakibadilisha ratiba TFF. Mimi blaza, afu jambo lingine tunaomba TFF watoe viingilio ya mechi kati ya Yanga na Madunduka.
hawataki kubadilisha ratiba.
Sasa hivi tununue tiketi, wasitubadilishie. Kwa sababu wana kaida ya kutukimbia.
Tununue hata leo.
Siku zile hapa kuja kwa moja saa 10, wakaja saa 1 usiku. Si umeelewa? Hao watatukimbia.
Nyingine iliahirishwa, nyingine iliahirishwa.
Tununue mpaka leo tiketi. Blaza, hawatamani blaza hawa.
Mnaikumbuka iliahirishwa?
Hawa kombe lao msimu wote kombe lao ni Mapinduzi blaza.
Iliahirishwa.
Mapinduzi wanalo. Sio ndio kombe lao blaza.
Hawana.
Blaza na ngao jamii na ligi kuu na FA na ngao jamii naenda kuchukua ligi kuu na kuchukua FA blaza.
Tuone inayowakuta.
Kombe lao ndio lile blaza, wamepaka unafariji blaza. Umekutana na viwete vya Oloya. Blaza, ningekutana wewe Oloya blaza, nakwambia ukweli Mungu anaona. Ningepiga hata goli 100. Kwa Yanga hii hata 100. Kama Simba blaza, kama Simba inaenda kuchoma uwanja, Simba ambayo inarudi kinyume nyume, Simba si inachoma mapaka hapa na wadunda blaza, Simba sawa Oloya. Blaza, nakwambia hivi, tumepeleka ligi ya Bongo kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6, ni kazi ya Yanga. Tulitoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 12 nafasi ya 9. Sasa tumelazimisha ligi kuu kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga.
Kwa mwalimu unataka kuniambia mnachukua makombe mangapi msimu huu?
Kabisa.
Blaza, tunachukua makombe yote manne.
Yote.
Yote manne. Blaza, hii ni kata funua, kata funua, kata funua.
Hatuachi.
Yaani tunachukua ligi kuu, tunakata, tunachukua FA, tushakua ngao jamii. Ngao jamii tumechukua, tumekata, tumefunua. Ligi kuu tunakata tunafunua, FA kata funua. Shirikisho ndo la mwisho, kata funua. Alafu tunachokifanya sasa, tutamwambia dokta wa nchi hii watupe likizo mwezi mzima, mwezi mzima tumwagilie moyo, mwezi mzima, kwa sababu ndio timu ya kwanza itakuwa Tanzania kuchukua kombe ya shirikisho.
Wayo!
Blaza, Simba ameshika kati ya makombe ya hatua makundi kama hii, shirikisho mara hii. Msimu uliopita Yanga mara hizi. Klabu bingwa 16 bora tumeshiki mara 9, Simba mara 6. Sisi ndo haya mashindano yetu kudadadaki. Haya kudada kunguru.
Neno la mwisho kwangu mimi kwa ukikutana na kocha Nabi unamwambia nini hasa akikuangalia kupitia Manara TV sasa hivi?
Namwambia Profesa Nabi, kama Tanzania tuna madini, tuna milima, Tanzania tumepata bahati kupata kocha anaitwa professor manager nabii, sio kocha. Yaani duniani kuna vigezo viwili, kuna kocha na manager. Huyu level ya kocha kashavuka, ni manager. Manager nabii. Tunakuomba sisi wana Yanga, tunakuomba ubariki ukata miaka 3. Tunajua nguvu yako ni kubwa sana, matimu makubwa nakutaka, lakini kuna kazi ambayo umeanzisha ile project ya kina Msheli, ya kina Dennis Nkane, si ndio? Tunataka ukae miaka 3 ubadilishe mpira wa nchi blaza. Tunapiga mpira mkubwa, mwana bwana naomba mpira ushe blaza. Muda wote naomba maji, bai hiyo naomba maji blaza. Ndio iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, Manara ishi miaka mingi hata hiyo soga ni.
Iwe jua, iwe jua.